Kambini ama kwenye pre-season kule Misri, mwisho wa siku anatakiwa aamue
Anabaki na nani?
anabaki na nani, anamwacha nani. Na ndo hapo sasa unakuta ndo wachezaji wale, kuna wachezaji ambao mazoezini wao wanawasha, kwenye mechi ya kupi unachokitarajia. Hapo ndo kocha sasa, kocha anasema namtaka huyu, namtaka huyu, nyie huko mmeshaona msimu mzima katuzingua. Mgogoro unaanzia hapo. Imekuwa ni kazi ngumu hii.
Kwa kocha kwa sababu ni mpya, lakini nadhani atakuwa amepata historia pia za wachezaji. Kwa mfano kama ni mshambuliaji amecheza mechi ngapi kwa misimu ambayo amekuwepo kwenye timu. Lakini pia namba zake za kufunga. Na kama hakuwa anacheza hiyo michezo ni kwa nini alikuwa hachezi? Kama alikuwa ni mtu ambaye alikuwa hapati nafasi, lakini yeye anamuona sasa alikuwa hapati nafasi kimakosa, lakini wakati mwingine hapati nafasi kwa sababu muda mwingi anakuwa ni majeruhi. Kwa hiyo mwalimu anakuwa na nafasi nzuri ya kufanya maamuzi kama atapatiwa historia ya kutosha ya mchezaji, kwa maana idadi ya mechi alizocheza toka amejiunga na klabu, lakini na namba zake zinasemaje, ili aweze kuoanisha na kile anachokiona pale kwa muda huu ambao anafanya kazi. Kwangu mimi ukiniambia kama Simba unataka kutoa mshambuliaji mmoja wa kigeni, mimi nitaopti kumtoa Mugalu kwa namna ambavyo afya yake imekuwa kwa muda wote ambao amekuwepo Simba. Ni mchezaji ambaye anacheza mechi chache, si kwa sababu hana uwezo, anacheza mechi chache kwa sababu muda mwingi anakuwa ni majeruhi. Kwa hivyo kutoa hiyo riski ya kwenda na mtu ambaye anakuwa majeruhi mara kwa mara, nitamtoa yeye, na kama kuna ingizo jipya ili liweze kuingia na kuendelea na kazi.
Nafikiri ndo alichokifanya Yanga pia kwenye maamuzi ya Ducapel Moloko, Chico Ushindi na Yakuba. Watu wengi walikuwa wanasema Moloko anapaswa kutoka kwa namba zake, lakini wamejaribu kupiga hesabu kwamba Yakuba hajacheza karibia msimu mzima.
Kwa namba zake azimbebe.
Mwisho wa siku pia hata fitness yake anasema bado hajarejea. Tunaweza tukaenda naye, what if akirejea afu asitupe kile ambacho tunakitaka. Na issue ni kwamba majeraha na tabia ya kufuatana sana mkazuzu. Kwa hiyo ndo kama hizo hesabu ambazo nazungumza kwamba mwisho wa siku wakati mwingine si swala la uwezo, lakini tunaweza tukakutumia kwa muda gani, unaweza ukatuofa kitu gani kwa dakika 90 za mchezo kwa wakati ambapo hauko fit. Ndo kitu ambacho nakitazama. Kwa hiyo kwa mimi nakubaliana na Kiemba kwamba Mugalu ni mchezaji mzuri sana, lakini majeruhi sana, yani mchezaji pancha nyingi sana, ni ngumu kumtumia wakati ambapo unamhitaji, yupo kwenye kitanda cha matibabu. That means kama kuna nafasi ya kufanya masahisho lazima umtoe ili aje mtu mwingine ambaye anaweza akakuja akakupa kitu cha ziada, lakini akiwa fit nafikiri ni striker mzuri sana. Sasa itategemea sasa Mugalu kwa nini anapata majeraha mengi. Ni swala pia la kocha wa viungo, daktari wa timu wanapaswa pia na wao labda wana majibu ya kitaalamu. Lakini kama ni swala kwamba okay bana, imefikia wakati tu kwamba yupo kwenye hii scale ambayo atakuwa anaumia sana, that means anabidi atoke, umlete mchezaji mwenye umri mdogo, average age, ambaye anaweza akakufanyia kazi, which ambapo naona wamepata Moses Phiri yule, Habib pia anaweza akacheza eneo la ushambuliaji Kiombo.
Kiombo.
Kwa hiyo yeah, naona Simba hawana cha kufikiria sana kwenye maamuzi ya wachezaji wa kigeni. Hata pia Tadeo Lwanga naye hivyo hivyo, muhanga wa majeraha sana, mchezaji ambaye pia anaumia sana, yaani Simba wanamtumia kwa muda mchache sana.
Eneo la kiungo.
Kwa hiyo mwisho wa siku nafikiri kama Simba watawatoa wachezaji si kwa kigezo cha kiwango, lakini kwa kigezo kwamba wanaumia sana na wanatumika kwa kiasi kidogo sana, na mwisho wa siku club zinaingia gharama kubwa kwenye matibabu, gharama kwenye kulipa mchezaji ambaye hakupi kitu. Kwa hiyo naona wao watakuwa kwenye mstari.
Na huku kusuasua kuacha ni kwa sababu labda wanakuwa bado wana mkataba ama inakuwaje? Kwa sababu naona kama muda unakuwa unaenda, ukichelewa kuacha na wenyewe pia wanapata wakati mgumu wa kupata timu mpya.
Lakini ni timu zetu pia bado hazina msuli huo wa kuvunja vunja mikataba. Umeona mara nyingi madai mengi lazima yafike FIFA. Kwa hiyo wakati mwingine huwa wanakaa na mchezaji wakisubiri atakapomaliza mkataba ili waweze kuachana naye kwa staili hiyo kuliko kuanza kulipa gharama za mkataba sehemu iliyobaki.
Aondoke. Au kuuza. Sisi hatuna utaratibu wa kuuza.
Hatuuzi kwa sababu wakati mchezaji anatakiwa na sisi huwa focus yetu sio kuuza.
Na pengine wakati mwingine wapo kwenye mazungumzo sasa. Kwa sababu makubaliano maana yake ni mazungumzo, kila mtu aridhike. Kwa bana sasa mimi naondoka kwenye klabu yenu. Kwa hiyo nafikiri wakati mwingine mnatakiwa mzungumze kama kuna chochote cha kulipana, napaswa kulipana ili maisha yaendelee. Lakini pia wakati mwingine naamini Simba kuna vitu ambavyo sokoni vikiklik basi watarudi kwa haraka sana kwa bana, jamani sikilizeni hapa. Tufanyaje, tumalizane, tukata huyu kata huyu tufike.
Kata huu, kata huu, hamna namna.
Hakuna namna, unajua mkazo. Unajua hata Yanga si wamefanya hivyo.
Sinaona Yanga nao walikuwa wanaenda.
Yanga wamesaini wakafika hadi 14, watu wasema hey, bana kuna mbona wamezidi 14? Mwisho wa siku sasa wanakaa mezani. Sasa basi sikilizeni tunafanya.
Bana tushamaliza usajili sasa tuangalie tunakata naye.
Kwa sababu Simba bado hajamaliza usajili. Inasemekana bado ana saini 2-3. Kwa hiyo wao wanabidi wamalize kwanza. Alafu mwisho wa siku ndio hivyo. Wakati mwingine pia kibinadamu, kwa sababu huwezi kumwacha mtu da bana twenzetu.
Twenzetu huko.
Twende kuonesha tu ule ustaarabu.
Kwa sababu ukiachwa daki msingi ndio upo kwenye mipango ya timu.
Haupo kwenye mipango.
Alafu sasa wakati mwingine si bado sajili zingine hazijakamilika, unaweza ukamwacha mtu da alafu yule unamtarajia ukamkosa.
Hajakamilika. Unamkosa. Bora huyu sasa, bora huyu twende naye.
Alafu utamuita, yani umeshamkosa mtu alafu unamuita.
Unaanzaje?
Nafikiri kocha Zola na Simba wenyewe watajua.